Unwan ya darsa yetu au muhadhara wa leo, tutamzungumzia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kama kawaida ni vizuri siku zote yale unayoyazungumza yanasibiane edha na hali ya mujtama au na matukio, huwa ni vizuri zaidi. Hata ukiangalia wale mahodari wenye kuzungumza wakuambia likulli munasabatin maqal, kila mnasaba una maneno yake. Tasikia Ramadhani ikifika tarehe 17 watu wakuambia vilipiganwa vita vya Badr, basi makhatibu wote utaona ile siku tarehe 17 wanazungumza vita vya Badr na matokeo yake. Ikifika Mi'raj watu watataja habari ya Isra, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Katika mwezi wa Muharram utapata watu wazungumzia mwanzo wa kuanzishwa tarikh ya Kiislamu na hijra na habari ya hijra wa hakadha. Na sisi tuko kwenye mfungo sita. Hakuna shaka kwamba huu ndio mwezi, na hiyo ndio kaulu rajih. Mfungo sita ndio mwezi aliyezaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sioni kama kwa wakati huu na siku kama hii ya leo, siku ya leo ambayo ni tarehe 12 ndio tarehe ashhar, japo kuna tofauti baina ya wanachuoni kuhusu hasa tarehe ya kuzaliwa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tofauti zote ziliopo, lakini ashhar, yani inajulikaniwa sana, ni tarehe 12. Hivi mimi niwaulize swali, mwezi kama huu, siku kama hii, atasahulika Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kweli aweza akasahulika? Yani tusimtaje, tusimzungumze, tusimueleze na kama kwamba hakuna chochote kilichotokea. Hali yawezekana kweli? Mtu ambaye fi qulubina, yuko ndani ya nyoyo zetu, hatuamki usubuhi ila tumkumbuke, hatumtaji Mungu ila tumtaje, si katika swala zetu, si katika ibada zetu, bali yeye ni kudwa kwenye maisha yetu. Iwe siku kama ya leo ipite tusimkumbuke hata kwa kumweleza ni nani, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Kweli yawezekana hilo? Basi hilo limenifanya na mimi nione sitokuwa na lingine la kulizungumza siku hii ya leo litakokuwa mbali na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi zake hazichoshi, habari yake, yani Muislamu hachoki kusikia habari za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo tunataka tuzungumze baadhi ya sifa katika tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam ili tupate qudwa, kielelezo. Kweli kabisa Waislamu tumeacha mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumekuwa mbali na mafundisho yake, na hilo liko wazi na dhahiri kwenye maisha yetu. Kwani haya yanayotukumba leo, matatizo ambayo yametufika ya kijamii, ya kifamilia, ya kisiasa, ya kiuchumi, yote haya ndugu zangu ni kwa sababu sisi tumemuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lao ingekuwa twafuata mwenendo wake, tumemweka mbele kama kiigizo chetu, tusingepata hii shida sisi leo, wala tusingekuwa hapa tulipo leo. Hivyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kukumbushwa Waislamu ili daima hili libaki kwenye akili zao na walipe umuhimu mkubwa kwenye kufundisha familia zetu, wake zetu, watoto wetu, jamii yetu kwa ujumla, man huwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na sifa zake ni zipi, na tabia zake ni zipi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir.
Hakika mumekuwa na kiigizo chema nyinyi kwa huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa yoyote anayemtaraji Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, kwa yoyote anayemtaraji Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, kwa sababu yeye peke yake ndiye atakayekupa mwongozo wa kukufanya ufaulu hapa duniani na kesho akhera. Ama kama wewe huna haja na Mungu wala huna haja na siku ya mwisho, khiari yako fuata njia za wote wale unaowaona wewe ni role model kwao, wafuate pale watakapokupeleka ni pale watakapokwenda wao. Lakini kama wataka mafanikio ya dunia na mafanikio ya akhera, uende atakapokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfanye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye kielelezo chako, utafaulu duniani na kesho akhera. Ndugu zangu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa hasa kuja kutimiza tabia njema. Innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, hasa nimetumwa mimi kuja kutimiza tabia iliyokuwa njema. Wanachuoni wanatueleza ikitumika lugha hii kwenye sentence yoyote au habari yoyote ni kuonyesha umuhimu wa jambo. Mfano, Alhajj Arafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hija ni Arafa. Hal hivi hija ni Arafa kweli peke yake? Hakuna mambo mengine? Hija na mambo mengi. Hija ina arkan, hija ina wajibat, hija ina sunan, hija ina mambo yenye kuharibu. Lakini kusema alhajj Arafa ni kuonyesha kwamba ibada ya Arafa ama nguzo ya Arafa ina nafasi kubwa katika ibada ya haji. Hamna Arafa, hamna haji. Tumeelewana? Mtume sallallahu alayhi wasallam katumwa na mengi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katumwa kuja kutoa watu katika shirk na kupeleka watu katika tauhid. Katumwa na kalimat la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Katumwa kuja kufundisha watu jinsi gani watamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kusema Mtume innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimetumwa kuja kutimiza tabia njema, ni ishara ya kuwa tabia njema ina nafasi kubwa kabisa katika maisha ya Muislamu. Ni kama kuambiwa ikiwa zile ibada zote mnazofanya ndiyo misingi ya kuwapelekeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akhlaq ndiyo athari ya zile ibada mnazofanya. Swala inayokurubisha kwa Allah, usomaji wako wa Qur'ani unaokuleta karibu na Allah azza wa jalla, ibada yako ya saumu inayokuleta karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, isiwe na athari yoyote katika maisha yako ya kila siku, basi umefanya kazi ya bure. Hata tunapotaka kumsifia Muislamu, huyu ni Muislamu wa kikweli kabisa, huwa tutaangalia zile akhlaq zake, na akhlaq hazipatikaniwi ila kwa mtu aliyefahamu maana ya dini, ila kwa mtu anayejua kwamba akhlaq ndiyo athari ya zile ibada zote anazofanya. Yamkinika kweli mtu awe ni mtu wa Mungu kisha nje kule awe na sifa zote mbaya. Yamkinika mwenye kuswali na mwenye kufunga, mtu amekwenda haji, mtu yuaishi na Qur'an, kisha awe mwongo, mwizi, hana uaminifu, hana ahadi, mlevi. Yawezekana? Sasa pale mnapomuona mtu ana tabia nzuri, ile ni athari ya kuwa karibu kwake na Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi leo tunataka kumwangalia mtume sifa zake katika hizo akhlaq. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye alikuwa ndiye mwenye tabia njema kuliko mtu yoyote mwingine. Famtaz bisidiq wal amana wazuhud washajaa wasabr warifq wallin. Hizi zote ni katika sifa zake na tabia zake, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni qudwa, ni kiigizo kwenye maisha yetu yote.
Na atakuwa amekosea atakayemuiga mtume kwenye jambo moja kisha akadai yeye ni mfuasi wa mtume sallallahu alaihi wasallam, na humpati mtu huyu kwa huyo mtume ila kwenye kuswali tu. Lakini ukija ukimwangalia huyo huyo mtu katika akhlaq zero, hana kitu, haelewani na mtu, haelewani na mama yake mzazi, haelewani na mkewe na wanao, haelewani na ndugu zake, haishi vizuri na majirani zake. Lakini ukimwangalia madhari yake, ana madhari mazuri, kawajibika, anaswali kwa wakati jamaa, anaswali kablia, anaswali baadia, anafunga Jumatatu na Alhamis, amekwenda umra mara kadhaa, ni mtu wa kusoma Qur'ani. Kweli huyu kamuiga mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kachukua mmoja katika maisha ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kachukua kwenye ibada zake. Lakini mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia awe na yote ili awe mfano kwa kila mmoja wetu katika nyanja zote za kimaisha. Na hii ni hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni hikma ya nani? Ya Allah azza wa jalla. Kwa sababu wapo manabii waliotangulia. Kwa mfano Isa alayhi salam anaweza kuwa kielelezo chetu kwenye uongozi, kwa sababu Isa kwenye maisha yake hakushiriki kwenye siasa, hawezi kuwa kielelezo. Isa kwenye maisha yake hatuna habari kwamba alikuwa ni mfanyabiashara. Isa hakuoa, hawezi kuwa kielelezo chetu cha mume bora. Hakuzaa, hawezi kuwa kielelezo kwetu kwa mlezi wa watoto. Lakini Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye atupigia mifano kwenye maisha yote. Kama wewe ni imamu wa msikiti na wataka kufaulu kwenye uongozi wako msikitini, mwige Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye alikuwa ni imamu. Alikuwa akiishi vipi na maratibu wake? Alikuwa akiongoza vipi watu? Alikuwa akiwaswalisha vipi watu? Alikuwa akichunga hali za watu vipi kama imamu? Hakuacha kitu, mpaka akatuchagulia sura za kusomwa. Kama wewe ni imamu kweli wataka kufaulu katika kuongoza kwako watu msikitini, msome Mtume mpaka namna ya kuswalisha watu na zile swala zake akisoma sura zipi. Uje uswalishe watu salatul maghrib, kisha uwasome watu suratul Baqara kwenye salatul maghrib. Kipindi cha magharibi ni kipindi kifupi mno, hakiwezi kuhimili aya 100, aya 200, aya 300. Unapovuta swala ya magharibi ni ishara kwamba wewe humfuati Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume swala ya magharibi akiswalisha watu na swala fupi fupi. Huu ni upeo wa Mtume kwamba katika kila alilokuwa akilifanya sisi ndani tuna nini? Kielelezo, tuna mfano mzuri. Ama swala ya alfajiri uende uswalie watu, usomee watu qul huwallah, kipindi ambacho mwanadamu huwa ana uzito mkubwa wa kuamka. Obviously kutakuwa kuna watu watachelewa, lakini unaposoma sura ndefu na kipindi kizito kile, utamfanya na yule aliyechelewa pia awahi jamaa, kwa sababu raka ni mbili. Sasa wewe magharibi wavuta, alfajiri wasoma qul huwallahu. Ni wazi kwamba wewe Mtume hukumfanya kielelezo katika ibada yako ya kuwa imamu msikitini. Huu ni mfano nimewapa. Sasa muangalie, mtafute Mtume wewe mwenyewe tu kwenye nyanja zote za kimaisha, salawatu rabbi wasalamu alayhi, utampata. Umeoa, wataka kuwa mume kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hatui na tufanane naye hata kwenye baadhi ya mambo, basi muangalie alivyoishi na wake zake, wallahi utafaulu. Leo matatizo mengi ya mambo ya kifamilia mengi sana. Sijui wallahi katika kisiwa hiki cha Zanzibar, huenda Kwa kheri za kisiwa hiki labda nyinyi muishi vizuri mashallah, lakini haya ni matatizo yako maeneo mengi tu. Hawakutembelei ofisini mwako. Mimi nimefungua ofisi ya mambo ya ushauri wa kijamii, bali katika zile kesi zinazokuja 99 wallahi ni kesi za nyumbani, 99, 90% au 99% ya kesi zinazokuja haji mtu akakueleza habari nyingine, mke wangu hivi, mume wangu nifanya hivi, nimekuja kuomba talaka, maisha yangu mimi napata tabu. Yani hivyo tu. Ni kwa sababu sisi hatumuigi Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mume nyumbani. Katika uongozi hatuna zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiongozi anayejali maslahi ya jamii, kiongozi anayekuwa mwadilifu, kiongozi mwenye ahadi, kiongozi mwenye ukweli, kiongozi mwenye kuhurumia watu. Yoyote anayetaka kufaulu kwenye uongozi amwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, atafaulu. Bal hata mfanyi biashara. Hiyo ni kwa ujumla. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mwenye tabia nzuri, akicheza na watoto, alikuwa akiamiliana nao kwa upole, alijulikaniwa kwa ukarimu wake, alijulikaniwa kwa kujitolea kwake katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutoa kwake kusaidia fukara na wanaohitaji. Alikuwa akiwafadhilisha watu kuliko nafsi yake. Washibe watu, yeye alale na njaa; wapate watu, yeye akose. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa uradhi akose chakula, lakini watu wale washibe. Alikuwa shujaa, alikuwa mwingi wa kusamehe, alikuwa yuamiliana na kila mtu alivyo, anawajua kila mtu tabia zake na anaamiliana na kila mtu vile alivyo. Alikuwa ni mtu wa kufanya mizaha na masahaba wake salawatu rabbi wasalamu alayhi. Alikuwa akikubali mwito ya yoyote anayemwalika, hamdharau. Alikuwa akitembelea wagonjwa, alikuwa hatukani wala alikuwa hapeani, manake hatoi aibu kwenye chakula. Hajilazimishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, anachokipenda alikuwa anakula, ambacho hakitaki hakitii ila anakiwacha, salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Ni mtu aliyekuwa na juhudi kubwa ya kuitafuta akhira yake bila kuiacha dunia, lakini akiifadhilisha akhira yake zaidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa habagui watu, hatafautishi baina ya mweupe na mweusi, wala baina ya mwenye cheo na asiyekuwa na cheo, wala baina ya fakiri na maskini. Wote alikuwa akitangamana nayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akijituma mwenyewe, akipenda kutumikia nafsi yake mwenyewe. Alikuwa hapendi kuegemea sana watu na kuwatia watu dhiki. Mtume akishiriki kwenye jeneza za watu, akishiriki kwenye furaha za watu, wala hata siku moja haikutokea kuwadharau mafakiri. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Sallu ala nabiikum. Ikiwa tutakwenda kueleza moja baada ya lingine, tunaona la kwanza kabisa lililojitokeza hapa huwa sidqu wal amana, ni ukweli aliokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika mashtaka mengi yanayokuja, wanawake wasema wanaume warongo sana siku hizi, yani urongo umetapakaa katika maisha ya ndoa. Asema wanatudanganya tu, yani mpaka urongo imekuwa ni sifa ya baadhi ya wanaume leo. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana aktharu nnasi sidqa, alikuwa ndiye mkweli kuliko watu wote. Wa urifa baina qaumihi bisidqi, watu wake walimjua kwa hilo bila ya hata mmoja wao kuwa na shaka. Na nyote mwakumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume aliwakusanya mwanzo jamaa zake, kisha akawaambia, nikiwaambia nyuma ya nyangwa hii, nyuma pale kuna maadui wataka kuwavamia, mtaniamini?
Sikilizeni ile jawabu ya watu wake walioitoa. Walimwambia, kwa nini tusikuamini ya Muhammad? Ma jarrabna alayka kadhib, hatujawahi kusikia wewe ukidanganya. Allahu akbar. Hawa ni watu wake wenyewe wanatoka ushuhuda. Angalia ushuhuda waliotoka, walimwambia hatujawahi kukusikia ukitudanganya, kwa nini tusikuamini? Hapo sasa ndipo alipoambia lile lilokuja nalo, mimi ni mtume wa Mungu, nimekuja kuwabashiria na kuwaonya. Abu Lahab alisema nini? Nataka nyinyi, mimi mhadhara wangu upenda kusikia watu tukishirikiana. Alimwambia nini Abu Lahab? Tabban laka ya Muhammad. Mbona hakumwambia kadhab? Alikuwa hawezi kusema hivyo. Hakusema, hakumwambia mrongo wewe, alimwapiza tu, tabban laka ya Muhammad, ali hadha jama'atana, yani wewe tukusanye sisi watu wakubwa hapa na hivyo tuambie habari hizo. Na ilikuwa ni lazima akatae, kwa sababu wao walikuwa ni wale watu wakubwa, na ukubwa unaua. Siku zote mtu anayependa ukubwa, adui yake ni yule anayehisi huyu atakuja kuchukua hii nafasi. Sasa wewe Muhammad hajatuambia nini sisi? Wewe ni mtume yani sisi leo. Kwa hivyo wamaanisha sisi tukufuate wewe. Tabban laka ya Muhammad. Na huu ni ammi yake tu. Lakini hakuweza kumwambia wewe ni mrongo. Anajua ni mkweli. Abu Jahal anajua Muhammad ni mkweli. Lakini siku zote uchukivu unapopitiliza, unapomchukia mtu, utamzushia kila ambalo hana utampa. Lakini wote walikuwa wanajua kuwa Muhammad ni mkweli. Hirqal adhimu Rum, aliyekuwa ndiye mfalme wa Rum, alisema bistihalati kadhibihi ala Allah. Huyu bwana akisema ni mtume basi ni mtume, hawezi kumdanganya Mungu, hawezi akadanganya kwa jina la Mungu. Ikiwa yeye hamdanganyi binadamu, aweza akamzushia Mungu urongo kusema amenituma. Huyu ni mfalme wa Rum, alisema haiwezekani kabisa huyu mtu kuwa atakuwa ni mtu mrongo. Ali radhiallahu anhu asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana asdaqa an-nas fi kalamihi, ni mtu aliyekuwa mkweli zaidi kwenye maneno yake. Na Ibn Kathir, Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah asema asdaqu an-nasi lahjatan, ni mtu mwenye maneno ya ukweli. Hili limekubaliwa na maadui kabla ya vipenzi, na hakuna aliyemjaribu Muhammad kwa uongo. Waumini, mushrikun, munafiqun, wote walikuwa wanajua kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam hawezi wakampa sifa ya urongo. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alisifika kwa amana katika maisha yake yote, kabla al-bi'tha wa ba'daha, kabla hajatumilizwa na baada ya kutumilizwa. Faqad atlaqa alayhi qaumuhu bil amin, watu wake wenyewe ndio waliompa hili jina. Jamani, sio mchezo uishi katika jamii na watu ushtukie tu wenyewe wanakuita Amin na jina lako ni Muhammad. Tuelewana lakini? Yani mtu Muhammad kisha ushtukie mji mzima wa kuita wewe Amin, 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 Amin. Yani muaminifu, kwa sababu aliamiliana na watu wake kwa uaminifu. Hata makabila ya Kiarabu na Kiquraish walikuwa wakitofautiana, wanamuita Muhammad Amin salawatu rabbi wasalamu alayhi, awe ndiye mwenye kutatua matatizo yao na kuwahukumia. Na kisa maarufu cha kuwekwa Hajarul Aswad baada ya ujenzi wa Al-Kaaba, kwa sababu ya lile jiwe ni jiwe tukufu, basi ilikuwa kila kabila wanataka wao wapate ile nafasi wa kuchukua lile jiwe waliweke mahali pake. Ikabidi wazozane makabila wote, wakasema mwiteni Amin salawatu rabbi wasalamu alayhi, hajapewa utume, mwiteni yeye aje atuhukumie. Ndipo akija akaja na rai yake ya kipekee kwamba katika makabila makubwa kutafute kila kabila, chukueni jiwe hili liwekeni kwenye, kama ni kilemba, kama ni nguo ambayo itakuwa na ncha ngapi? 4. Kisha makabila yale makubwa kila kabila lishike Sehemu yake, twendeni mpaka pale kwenye Al-Kaaba, kisha likifika pale nitalichukua mimi, sababu yeye pia ni kabila, atalichukua Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wote waliridhika na hukumu ya Mtume salawatu rabbi wasalamu alaihi. Na hapo bado ni Muhammad, lakini wanamsifia kwa jina gani? Amin, yani mtu mwaminifu. Ukweli wake na uaminifu wake, tabia zake zilizokuwa njema lilifanya Makureish wote amana zao wanampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka siku yuwahama, kuhama au kugura ndio sawa Kiswahili cha huko, yote ni sawa, sio? Naam. Alichukua zile amana zote akamwachia Ali radhiallahu anhu, hii ya fulani, hii ya fulani. Hii ni ishara kuwa wale wale waliomkataa hata amana zao walikuwa wakiziweka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya uaminifu wake. Kabla ya kuendelea, ndugu zangu, katika kila tunalolizungumza hapa haitoshi ibaki ni habari na wapa ambayo pengine nyinyi mshasikiliza mashehe wengi wakizungumza, lakini iwe ni ukumbusho. Maana mimi niko hapa siji kuwafundisha. Hii sehemu hapa ina mwalimu mkubwa ambaye huwafundisha kila leo. Mimi nafasi yangu leo hapa ni nafasi ya kukumbusha tu, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Sasa lolote tunalolizungumza kuhusu tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni vyema muone kuwa hiyo tabia tunapoikosa kwenye maisha yetu sisi yatusababishia madhara makubwa na kuvurugika mujtamaa wetu, si kwenye ndoa zetu, si kwenye siasa zetu, si kwenye uchumi wetu. Jamani, urongo kwenye biashara, mwasemaje? Huharibu ama hutengeneza? Urongo kwenye maisha ya ndoa, urongo kwenye siasa. Sasa hivyo ndivyo tunavyofaa kuzingatia tunapoelezwa kuwa Mtume alikuwa ni mkweli. Haitoshi kuwa ni habari tu, inafaa tuzingatie, tuone ya kwamba tulipokosa ukweli kwenye maisha yetu tulidhurika sisi kwenye nyanja zote za kimaisha. Leo ukisikiliza watu walalamika kuhusu viongozi, muulize mtu yoyote, kwani viongozi wana nini? Ah, warongo bwana. Hivyo ukimuuliza mtu kuhusu mkewe atakwambia mrongo, hana ukweli. Ukimuuliza mke kuhusu mumewe atakwambia mrongo. Ukiuliza soko kwenye biashara, muulize mtu yoyote kitu gani kimeadhimika leo, wallahi atakwambia vitu viwili, uaminifu na ukweli. Ama sivyo jamani? Ulizeni wazee wetu ambao wameishi labda miaka 50 60 iliyopita zamani, watu wakiamiliana na mali kwa ukweli na uaminifu. Mimi nahitaji mali hata sina haja tena, sheria inasema andikishaneni, lakini watu walikuwa wakiaminiana, nenda kwa mzee fulani mwambie kufe bwana milioni kadhaa, na kwenda napewa tu, na ikifika siku analipa yote. Yani leo tutafanya hivyo sisi? Tutakwenda kwa nani leo? Urongo mwingi, hakuna uaminifu, kila mtu yuwalia. Sifa moja tu hii tayari imevuruga nyanja zote za kimaisha. Sifa gani? Ya urongo. Kwa hiyo tukimueleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkweli, na sisi tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, tukitaka kutengenezekewa kwenye maisha yetu turudi kwenye sifa hii ya ukweli. Kuwa mkweli, kuwa mwaminifu.